Hii ni sehemu ya 5 ya hii simulizi inayoitwa Too Late. Katika sehemu iliyopita, kama utakumbuka vizuri msikilizaji, tuliishia pale ambapo Queen alikuwa amepoteza fahamu na bado kumbukumbu zilikuwa hazijamrudi. Lakini kijana Samu alikuwa bado yuko mahabusu, lakini pia mtoto wa Jasmini alikuwa anaumwa. Je, nini kilichoweza kuendelea? Basi karibu sana katika mwendelezo wa hii simulizi. Msimulizi naitwa Uncle J. Unaweza kunipata pale Instagram kwa kuandika spelling zako Uncle J. Andika hizo spelling kwa Kiswahili. Karibu. Ilikuwa ni majira ya usiku wa manane kwenye geto la Winnie. Mtoto wa Jasmini alikuwa akilia na Jasmini alikuwa akimbembeleza huku akimpa ziwa, lakini alikuwa hataki kunyonya. Winnie, twende zahanati ya karibu. Ngoja nimpigie Karimu atusindikize basi. Winnie alimpigia simu Karim mara kadhaa bila kupokea, lakini baadaye aliipokea. Halo Karim. Winnie, mbona usiku sana, kuna usalama kweli? Usalama mdogo, mtoto wa Jasmine anaumwa. Tunakuomba uje tumpeleke walau zahanati. Aliongea Winnie. Karim alikubali na baada ya muda mfupi alifika na kumpeleka Faraja zahanati. Ngoja tumlaze kwanza, tumpe na drip imsaidie ili kesho tumchunguze zaidi, alisema daktari. Kesho yake palipokucha alifanyiwa vipimo na majibu yalitoka ya kwamba hana ugonjwa wote katika magonjwa waliompima. Ni washauri, nendeni hospitali kubwa kama Muhimbili, wana vifaa na atachekiwa mwili mzima. Lazima wagundue kinachomsumbua mtoto, alisema daktari. Walimchukua mtoto na kuelekea nyumbani, huku akiwa njiani wakijaribu kubadilishana mawazo. Jasmini, au watakuwa wamemloga nini? Ete, watakuwa wamemroga mwanangu. Maskini Jasmini alikuwa kachanganyikiwa, kila atakayeongea yeye anasapoti tu. Winnie, hapana. Maradhi kwa binadamu ni mengi, sio malaria tu au UTI. Tujichange change, kesho au leo twendeni Muhimbili, alisema Karim. Kwa upande wa Queen, ma, kuna ndoto nimeota hata sielewi, Queen alimwambia mama yake baada ya kuamka asubuhi. Ndoto gani ya mwanangu? Nilikuwa na mimba, natoka hospitalini. Nimepanda bajaji, yule bajaji baada ya kunipeleka nyumbani kanipeleka sehemu nyingine, nikaanza kumfokea. Mara kasimama kwenye nyumba moja hivi kubwa, kulikuwa kuna watu nje, walinishika na kuniingiza ndani. Wakawa wanampigia mtu simu. Kwa muda mrefu akawa hapokei. Mtu huyo walipokuwa wakiongea walimtaja jina, sijui Madam Sinte, sijui Sinte, sijui kama sijakosea. Mama yake alimkatisha kidogo kwa kumuuliza, Madam Sinte au Sinta? Kama hilo hilo. Basi baada ya hapo alianza kunipiga tumboni, mengine hata sikumbuki maana ndoto ilikuwa ndefu mno, alisema Queen, lakini mama yake kuna kitu alihisi. Sidhani kama ni ndoto, huenda Madam Sita anahusika kwenye hili. Mama Queen alichukua simu na kumpigia Madam Sita, lakini simu yake haikuwa hewani. Jasmini na wenzake walienda mpaka hospitali baada ya siku mbili kupita, walipofanikisha kupata hela ya vipimo, na walikuwa wamekaa nje ya ofisi ya daktari wakisubiri majibu. Daktari aliwahitaji wote kwa pamoja, maana mama wa mtoto hakuwa sawa. Ndugu zangu, nimewaita, majibu yako tayari. Mtoto baada ya kumfanyia vipimo tumegundua ana uvimbe kwenye moyo, alisema daktari. Wote walikaa kimya kwa majibu hayo. Na niwaambie ukweli, huduma hiyo ya kumfanyia upasuaji wa moyo nchini kwetu hakuna. Daktari, huduma hiyo inapatikana wapi? Aliuliza Karim, alionekana walau yeye alikuwa kidogo yuko imara, tofauti na wenzake Jasmini na Winnie waliokuwa wakilia. Daktari, swali hilo lilimfanya akae kimya kidogo. Ni baada ya kuangalia hali zao zilikuwa ni za duni mno.
Huduma hizo zinapatikana India na gharama yake ni milioni 20. Aliongea daktari, kisha ukimya ulitanda takriban dakika moja nzima hadi daktari alipokata ukimya huo. Wakati mnajipanga, tutawapa dawa za kutuliza maumivu. Daktari huyo aliwapatia dawa, waliondoka kurudi nyumbani. Njia nzima hakuna aliyeongea, wote walikuwa kimya. Wa kutokwa na machozi walitokwa, waliolia walilia. Walipofika nyumbani walikaa nje. Jasmine alianza kuongea na mwanae aliyekuwa na miezi kadhaa tu. Mwanangu Faraja, jina lako alilitoa baba yako kama faraja yangu. Niwe na kuangalia wewe pindi nimkumbukapo yeye. Leo babako anafungwa, najua naona kufa, na siku utakapokufa basi ndio siku nitakayokufa na mimi. Pole, umezaliwa kwenye familia ya mikosi na iliyojawa na matatizo ya umaskini. Laiti ungekuwa mtoto tajiri, haraka sana tungepata ndege ungeenda kutibiwa. Sasa leo naenda kukufukia chini mwanangu. Maneno hayo alikuwa akiongea huku akimchezea chezea mwanae mashavu, huku chozi lake likitiririka mithili ya mfereji wa maji na kumdondokea mtoto. Maneno hayo pia yaliongeza kilio kwa Winnie aliyekuwa pembeni. Maneno hayo yalimfanya Karimu uvumilivu mshinde na kudondosha chozi. Kesho yake ilifika na ndio ilikuwa siku ya hukumu ya Omari. Wote walikuwa mahakamani. Jasmini alikuwa kakaa na Karimu pamoja na Winnie. Baada ya kesi kadhaa kusomwa, hatimaye ilifikia kesi ya Omari. Alianza hakimu kwa kusoma maelezo yote ya pande mbili, mlalamikaji na mshtakiwa. Kisha alisoma upande wa mashahidi, lakini mashahidi wa upande wa mshtakiwa kulikuwa hakuna. Je, kabla ya hukumu una la kujitetea? Alisema hakimu kumwambia Omari, lakini Omari alishindwa kuongea lolote na kuanza kulia. Baada ya kusoma vifungu vya sheria na mahakama kujiridhisha na ushahidi uliotolewa mahakamani hapa, mtuhumiwa atakwenda kutumikia kifungo jela. Hivyo unahukumiwa kwenda jela miaka. Hapana, mnamuonea. Sauti hiyo ilisikika ndiyo iliyomkatisha hakimu kuongea. Sauti hiyo ilitokea upande wa watu waliokuwa wanasikiliza hiyo kesi. Sikiliza, mahakama ina utaratibu wake na sio kubwatuka bwatuka tu. Tutakuchukulia sheria kali, maana unaonyesha nidhamu mbovu. Pita mbele, aliongea hakimu. Omari hakuamini baada ya kumwona Queen. Mtukufu hakimu, mimi ndiye niliyekuwa nimetekwa na aliyeniteka sio huyu kijana, mnamuonea bure, aliongea Queen akionyesha kurejewa na kumbukumbu. Unaithibitisha vipi mahakama kwamba kijana huyu hana tatizo? Alioniteka na kunifanya unyama huu ni Madam Sita, akiwa amewatuma vijana wanne. Nilimsikia mmoja akiitwa Carlos, alisema Queen. Hakimu alitoa oda ya kuletwa kwa Madam Sita, lakini kwa bahati mbaya walipoenda polisi walishindwa kumkamata kutokana na hali aliyokuwa nayo. Alikuwa ni wa kulala, hawezi kuongea chochote. Walimhoji kijana wake Julius, aliwaelezea jinsi alivyomkuta yeye. Kwa uchunguzi wa polisi ilionekana huenda waliomfanyia hivyo ni wale vijana nao watuma kufanya matukio hayo. Hivyo walimwachia Omari huru, wakisubiri hali ya Madam Sita iweze kuwa sawa ili wamchukue kwa mahojiano zaidi. Kwa upande wa Omari ilikuwa ni furaha, lakini furaha yake ilizima ghafla kama mshumaa uliopo jangwani, huku upepo mkali ukivuma pande zote kuu za dunia. Simanzi na vilio vilizidi kuendelea kwenye familia hiyo. Waliungana na Queen kwenye majonzi hayo, lakini Queen kilio chake kilikuwa dhahiri kumpoteza Sam. Ni baada ya kugundua mtu aliyempenda naye ana mpenzi na ana mtu mwingine. Omari, wewe ni mtoto wa kiume, usilie, tujitahidi kupambana kuokoa maisha ya mtoto. Ni maneno ya faraja aliyokuwa akiyatoa Karimu. Usemayo ni kweli ndugu yangu. Sasa tutaanzia wapi kuipata pesa hiyo ili mtoto wangu akatibiwe India? Da, au tumtafute yule madam aliyekusaidia kipindi kile cha matatizo.
Hapana, nyumba ile ndio ilonifanya mimi nisote jela. Sam alikataa. Wiki kadhaa zilipita, walikuwa wakipita mtaani na kwenye taasisi mbalimbali kuomba misaada, wakiwa na barua maalum iliyotoka serikalini kuwatambulisha kwamba kweli wana shida hiyo, na barua iliandikwa tatizo lao. Karim, hatuwezi kufanikiwa kutimiza pesa hiyo. Ndio kwanza sasa hizi tuna 250,000. Tusikate tamaa Omari, tupambane, huenda Mungu akawa upande wetu pia, alisema Karim. Kama kawaida yake, hajawahi kumkatisha tamaa mwenzie. Sam ilikuwa akiishi geto na Karim kwenye nyumba ile ile waliokuwa wakiishi mwanzo, isipokuwa chumba ni tofauti na cha mwanzo. Alikuta mtu mwingine akiishi, hivyo alilipa deni lake na kupewa vitu vyake. Alilipia kodi ya chumba kingine. Jasmine alikuwa akiishi kwa Winnie na mtoto wake pia. Sam aliondoka na kuingia ndani akidai ya kwamba anaenda kupumzika. Aliingia chumbani akiwa na msongo wa mawazo. Alikumbuka mengi, ikiwa aseme ukweli wa maisha yake ili wote aliokuwa nao karibu watambue, na ikiwezekana arudi nyumbani kwao, huenda akapatiwa msaada. Bora niseme ukweli, lakini kurudi nyumbani sidhani. Baba alivyokuwa akishauriwa na rafiki zake kuhusu mimi, hapana, kurudi nyumbani itakuwa ngumu sana. Japo nyumbani hawajui kipi kilichonitokea. Najua nimemuumiza sana mama yangu. Sam aliwaza sana. Mwisho wa siku alipitwa na usingizi, lakini alikuja kushtuliwa na Karimu aliyekuja mbio mbio na kufungua mlango kwa kasi huku akimuita Sam, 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 akiwa kashika karatasi mkononi. Ah, Karimu vipi, mbona fujo? Alilalamika Sam. Karimu hakuongea chochote, alimrusha karatasi ile Sam. Sam aliisoma kisha akaiweka pembeni. Karimu, unajua kabisa jambo hili ndilo lilinifanya mimi kupigwa mimi. Sitaki mimi. Omari, Mungu siku zote ana makusudi yake. Usikute kaleta hili kwa makusudi kabisa. Sawa, huenda ikawa ni kweli. Sasa fomu inauzwa 200,000. Tunaitoa wapi? Omari, tuchukue kwenye pesa tulizokusanya. Hapana Karim, tuanze kupunguza tena. Omari, shindano ni milioni 50 inashindaniwa. Na operation ya mtoto ni milioni 20. Tutoe hiyo 200,000. Alisema Karim. Sam alitabasamu kidogo. Karimu, unapenda sana kurahisisha mambo. Tanzania hii ina vipaji sana kushinda, yani kunishinda mimi sio rahisi, nikwambie mimi kunyakua hilo taji. Tufanye jambo lingine ili tupate pesa. Sam alikata kata kata kushiriki kwenye mashindano hayo. Karimu alilia na kumbembeleza sana Sam, lakini wapi, Sam aliweka msimamo ule ule. Kitendo hicho kilimuumiza sana Karimu. Aliona huo ndio msaada pekee wanaoweza kumsaidia mtoto. Karimu aliamini sana kipaji cha Sam ya kwamba hakuna wa kumshinda kwenye hilo shindano. Waliendelea kuchangisha pesa mtaani, lakini makusanyo ya kipindi hiki yalikuwa ni ya chini sana, na mtunza pesa alikuwa ni Karimu. Omari, leo ni siku ya uzinduzi wa mashindano. Twende walau tukashangae. Karimu alimshauri Sam. Aliafikiana naye kwenda kutazama. Kiingilio ilikuwa ni 5,000 ndani ya ukumbi wa Dar Live Mbagala. Ilikuwa ni majira ya saa 10 za mchana. Washiriki walikuwa ni zaidi ya 1,000 na kila msanii alitakiwa aimbe ubeti mmoja ili mchujo ufanyike, wapate watu wachache ili utaratibu mwingine ufuate. Mshiriki mwenye namba 190 KV Komba ndio anafuata jukwani sasa. Mshereheshaji wa shindano hilo aliita. Yani toka wameanza kuimba hakuna kunishinda, alikuwa akisema Samu huku akicheza cheza. Walipanda wasanii karibia wote. Na mleta kwenu mshiriki wa mwisho mwenye namba ya usajili 1500, naye si mwingine kwenye stage Omari Omari. Watu walikuwa kimya. Karimu alitoa karatasi la namba na kumpa Omari Omari. Alibaki akishangaa. Omari, ni wewe, naomba unisamehe kama nitakuwa nimekuuzi. Lengo tumuokoe mtoto wetu, aliongea Karimu akipiga goti na mchozi akimtililika. Sam alimnyoa Karimu na kumkumbatia, kisha alipanda stejini. Watu walianza kumzomea na kumponda kwa mavazi aliyokuwa amevaa.
Alionekana kama sio msanii, unaweza kusema kwamba ni mbeba mizigo. Waliorusha machupa ya maji walimrushia. Sam alisimama bila hata kujali, japo alipata maumivu. Sam alimtazama Karim. Karim alimpa dole. Chukua tano ya mwanangu, piga kitu hapo. Sam si akaanza kuimba bwana. Alipoanza kuimba tu Omari, watu waliposikia sauti tamu wote walikaa kimya. Alipozidi kushusha beti alizidi kuwachanganya mashabiki. Alipomaliza shangwe na nderemo zilikuwa kwa wingi. Karim sauti yake ilisikika kuliko wengine. Omari aliimba nyimbo iliyofanana au kuendana na mavazi yake chakavu aliyokuwa ameyavaa. Yalisoma majina yaliyopita yalikuwa 20 na walipewa muda wiki moja wa kujiandaa kuingia kwenye fainali. Msikilizaji, mashindano hayo yaliendelea kwa kufanya mchujo mwingine na kupunguza watu watano na kubaki 15, na michuano hiyo ilikuwa ikionekana live kupitia televisheni mbalimbali, huko jina la Sam likitajwa midomoni mwa watu kila sehemu ya Tanzania. Hii kwa wanaofuatilia hayo mashindano. Bana, yule jamaa anajua sio mboyoyo zingine zile. Kwanza ana sauti tamu, mashairi yanaeleweka, kulangu mimi nampa yeye. Ni baadhi ya vijana wengine wa vijiweni waliokuwa wakiongelea huo mpambano. Wiki nyingine ilipita, walifanya mchujo mwingine na kupunguza watano tena, hivyo walibaki washiriki 15. Hao ndio waliokuwa wakiingia kwenye kinyang'anyiro cha shilingi milioni 50. Walipanga tarehe na siku ya fainali rasmi. Mmoja au kundi moja lazima liondoke na kitita cha shilingi milioni 50. Mama, nimemwona Omari kwenye mashindano ya kuimba, Fina alikuwa akimwambia mama yake. Na wewe na huyo Omari wako? Mama, Omari ndiye chaguo langu na siku ya fainali najua nitamwona tu, alisema Fina, na alikuwa ni mtu mwenye furaha sana. Basi bana, wasanii mbalimbali waliokuwa kwenye kinyang'anyiro hicho walionekana wakiwa mitaani wakiwahonga watu chochote kitu waweze kupewa kura. Baadhi ya wengine walikuwepo Bili na wenzake walionekana wapo kwa waganga wa kienyeji. Nimeona ushindi mzito kwenu. Chukueni dawa hizi, mtaoga na kuchanganya kwenye mafuta yenu ya kujipaka, hasa yawe ya mgando. Baada ya hapo kuna hili nyingine, mnatakiwa mjipake mkiwa uchi makaburini na mlale huko huko makaburini. Siku ya pili amkeni kwenye mashindano, mnakwenda kuwa washindi, aliongea mganga, na Bili akasema sawa mtaalam, tumekuelewa. Kisha akachukua zile dawa na kuondoka, maana kwa mganga hutakiwi kuaga bwana. Oya, tukishinda mji utatutambua. Mhudumu, leta Ines hapa, aliongea Bili. Ah, kwani mhudumu naye anasemaje? Alidakia mwingine na kujikuta wote wanacheka, walikuwa na mawazo yao wakipata milioni 50 hiyo. Mume wangu kipenzi Omari, na imani Mungu atatukujalia tu katika hili. Tumombe Mungu kila hatua tupigayo atusaidie mtoto wetu aweze kupona. Ni kweli mama Faraja, sasa hizi nina faraja kubwa sana kama jina la mtoto wetu, alisema Sam. Kisha aliondoka na kurudi geto kwao. Njiani tu walikuwa wakimshangilia. Alifika geto alimkuta Karim. Karim alikuwa akijiita Don Mendez, meneja wa Sam. Sam alianza kufanya mazoezi ya kuimba na kucheza, huku Sam akijifanya kumkosokosoa na kumrekebisha. Omari, umeona hapo sasa, hapo umeenda vizuri, lakini pale kwenye kuchanganya miguu, ndo kidogo umekuwa unachelewa mzee, aliongea Karim. Kisha alinyanyuka na kuanza kumuonyesha cha kutakiwa kufanya. Basi Sam alianza kucheka jinsi Karim alivyokuwa akionyesha kwa vitendo. Hebu Karim, pisha bwana, nimekuelewa kwa maelekezo yako mdogo, maelezo yako kidogo kidogo. Kucheza kwenye zero ujue utanielekeza nini mimi. Omari, una utani sana do. Mimi ndo Don Mendez. Mazoezi yaliendelea. Walikuwa wanatumia radio ndogo ya Mchina inayotumia memory card. Baada ya muda kidogo aliingia Jasmine akiwa ameongozana na Queen pamoja na Winnie. Queen alikuwa kambeba Faraja mtoto wa Jasmine. Omari alipoona aliacha kuimba na kuwaangalia. Aliwaangalia kama wageni kwake, lakini kuangalia huko ni kwa sababu ya Queen. Wakati kagundua kuwa ana mahusiano na Jasmine na kaza naye, Queen alimtolea maneno machafu na ya kashfa. Sema kwa upande wa Sam hakuwahi kuwa na kinyongo na mtu, hata afanywe baya vipi, yani kama mimi tu Uncle J.
Ukinikera mwanangu mi fresh tu. Ukinitolea maneno mabaya mi kwangu sawa tu, kwa sababu sio lazima kila ninachokifanya kila mtu akipende. Kuna watakaokipenda na wapo wasiopenda. Kwa hiyo watakaonipenda na wapenda, wasionipenda basi na waachie kwa Mungu. Omari, naomba nisamehe sana. Nimemwomba radhi pia mke wako. Ilikuwa ni hasira tu, nimejigundua kwamba mimi ni mkosaji. Muda wote nilikuwa na wewe, lakini sija kukuambia hisia zangu za mapenzi kwako. Nimekubali na nimeelewa, na huenda sio riziki yangu kuwa na wewe, alisema Queen huku akitokwa na machozi. Japo sijasoma kizungu, unasema too late, eh? Alidakia Karimu aliyekuwa na masiara sana. Queen, usiwaze, aliye mkamilifu ni Mungu tu pekee. Karibu sana, alisema Sam. Nimekuja kuongeza nguvu ili tuweze kumsaidia mtoto wetu Faraja, alisema Queen. Wote kwa pamoja walishikana mikono na kutengeneza duara, kisha Queen alianza kuomba. Walipomaliza walitikia amina, kisha mtoto akacheka hadi akatoa sauti aliyekuwa mgongoni kwa Queen. Wote walishangaa isipokuwa Queen, maana hajawahi kukaa na mtoto na kujua matatizo yake. Mazoezi yakaendelea bwana kwa siku zote mfululizo. Oya, twendeni klabu mwanangu tukale bata. Billy aliwapitia wenzake. Oya mwanangu, kunaonekana tu kidogo kwenye TV. Nimepata mademu kibao. Saizi mwendo umebadilika mwanangu, natembea bega upande, aliongea mmoja wa rafiki zake na Bill. Walienda zao kula bata na hayo ndio yalikuwa maisha yao. Hatimaye siku ilifika na watu walikuwa bize kukata tiketi mapema. Shindano lilitakiwa kuanza saa 1 za jioni. Ilipofika jioni hiyo, watu walikuwa wakipita kwenye red carpet na kuhojiwa mawili matatu. Kila mmoja alikuwa anamzungumzia kijana Omari. Karimu alitangulia na Jasmine, Winnie pamoja na Queen. Walitangulia pale ukumbini. Sam alitakiwa ingia kwenye chumba maalum cha washirika wenzake. Mara simu ya Queen iliita na alitoka sehemu ambapo haina kelele ili aende kasikilize kwa usikivu mzuri. Hello? Unasema nini? Atakuwa wapi sasa? Aliongea Queen, alionekana akipewa taarifa mbaya. Alikata ile simu na kumkimbilia Karim. Mshindi wetu wa milioni 50 ni Omari. Ukumbi wote ulizizima. Omari alipiga magoti na kufumba macho akimshukuru Mungu, huku baadhi ya washiriki walimfuata na kumpa mkono wa pongezi. Wale waliona wameonewa hata hawakumsogelea sana. Akiwa chini, alishangaa kusikia mtu akimuita jina lake kabisa la nyumbani. We Samueli. Omari alishuka. Alipopiga jicho sauti ilipotokea, hakuamini macho yake kwa kile alichokiona. Wakati anashangaa, watu walikuwa biza kushangilia. Hivyo walimkinga, hakuweza kumwona tena. Walimnyanyua, alikuwa akilia kwa furaha. Fina alipanda na kwenda kumkumbatia. Omari naye alimkumbatia na kumkisi kwenye paji la uso. Watu wote walishuka chini na walianza kutoa zawadi kuanzia mshindi wa tatu mpaka alipoitwa mshindi wa kwanza. Sam aliomba maiki na kumwita Jasmine amlete Faraja. Wakati anakabidhiwa mfano wa hundi ya milioni 50, alikuwa kambeba mwanae na walikabidhiwa naye. Kisha alipewa maiki aweze kuongea chochote. Fina alionekana akilia sana baada ya kuona Omari na Jasmine wakiwa na mtoto. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kunipa nguvu na uhai na kushiriki mashindano na kuinuka na kuibuka kuwa mshindi. Pili nimshukuru mke wangu kipenzi Jasmine, bila kuwasahau rafiki zangu wa karibu walionipa moyo na kunisapoti kwa hali na mali, Karim, Queen pamoja na Winnie. Shukrani za kipekee nazipeleka kwa mwanangu kipenzi Faraja. Yeye ndiye alionifanya mimi nipambane, kwani pesa hizo ni kwa ajili yake. Natakiwa kwenda India kwa operation ya moyo wake. Pia nawashukuru mashabiki zangu wote mlionipigia kura na wale wote ambao hamkubahatika kunipigia kura, lakini mlinisupport. Sina cha kuwalipa, lakini Mungu atawalipa kwa kumsaidia mtoto huyu. Kitu kingine, mimi ni mzima wa afya kabisa. Nilichoongea mwanzo ni mazingira niliyoyatengeneza kuendana na wimbo. Samahani kwa wale mliotoa chozi kwa kujua kwamba wimbo huu labda mimi nimeathirika No, ila tutuwe makini ndugu zangu, tuache ngono zembe, tutumie kondomu, ukimwi upo na unaua. Alimaliza kuongea kisha alimkabidhi Mike. Alipewa ofa ya kwenda kulala Selina Hotel. Alichukua familia yake pamoja na rafiki zake. Ilikuwa ni furaha kwao. Asubuhi na mapema kuna mtu alienda kumtafuta bwana. Samahani, nilikuwa namuulizia kijana mmoja anaitwa Omari. Alikuwa ni baba hivi wa makamo, akiwa kaambatana na mama makamo. Walionekana kuwa na maisha mazuri. Ukiwatazama muonekano wao wa mavazi na vitu vya thamani walivyokuwa wamevaa, mama huyu alikuwa na cheni za dhahabu shingoni mwake, bangili na pete. Mwanaume naye alikuwa na cheni, saa, pete ya dhahabu. Mzee yuko kwenye kikao na waandaji wa shindano la jana, aliwajibu mhudumu. Walitoka na kwenda kukaa kwenye garden. Kwenye garden hiyo walikuwa wamekaa Jasmine, Winnie, Queen na Karimu wakifungua kinywa. Walifika na kukaa jirani na meza kina Jasmine. Sikuamini jana ni wakati wanatangaza mshindi. Huwezi amini nilikuwa mwili mzima kama umekufa ganzi, aliongea Karim. Jamani, wacheni Mungu aitwe Mungu. Omari kapitia magumu sana, alisema Queen. Jasmine alishindwa hata kula, muda wote chozi lilikuwa likimtiririka shavuni mwake. Jasmine, usilie sasa, subiri tufanye maandalizi ya safari, ngoja Omari atoke ndani, alisema Winnie. Maongezi hayo yaliyofanya watu wale wawili wageuke na kuwatazama. Wakati wanaongea, mama huyo alipomwona mtoto yule alinyanyuka na kwenda kwenye meza hiyo. Moja kwa moja alikwenda kumshika mtoto. Hey, we mama vipi, mbona hata usalimii, unataka kumbeba mtoto wa kwako? Alisema Winnie. Mama huyo aliitwa na mwanaume aliyekuwa amekuja naye. Walionekana kuwa ni mume na mke. Waandishi wa habari walikuwa wamekusanyika nje wakimsubiri Sam. Sam alitoka na waandishi wa habari walimfuata, lakini aligoma kuongea nao chochote zaidi ya kuomba radhi. Jamani, mniwie radhi, natambua umuhimu wenu, lakini kwa sasa nataka nikamshughulikia mtoto wangu. Nikirudi basi nitawaita tufanye mazungumzo, alisema Sam, kisha aliondoka na kuelekea kwenye meza walipokuwepo kina Jasmini. Lakini alipokaribia alianza kutabasamu huku akionyesha mshangao. Kina Jasmini waliinuka na kusimama, lakini Sam alipita meza yao na kwenda kukumbatiana na mama yule aliyeenda kushika mtoto. Jasmini na wenzake walibaki kumshangaa, walibaki na maswali mengi wakiwa wanajiuliza. Jasmini, hao ndo mabosi waliowafukuza? Hapana, mimi hata sijui, alijibu Jasmini. Sam alipomaliza kukumbatiana na mama huyo, alihamia kwa baba yake aliyekuwa na mama huyo. Mama huyo alionekana akifuta machozi huku akienda kumchukua mtoto. Jasmini alimwachia, hakuweza tena kumnyima. Sam aliondoka na baba huyo hadi kwenye meza huku akifuta machozi. Jamani, huyu ni babangu hapa, babangu mzazi, na huyu ni mamangu mzazi, alisema Sam. Lakini wote walipatwa na mshangao, waliinuka. Omari, ulisema hauna wazazi, kwa hiyo ulitongopea? Aliuliza Jasmini huku akiwa analia. Niombe msamaha ndugu zangu, tufanye utaratibu kwanza wa mtoto, tupate matibabu, kisha tukirudi basi tutaongea ukweli, nitaongea ukweli wangu wote, alisema Sam. Samueli, nimeshaandaa ndege binafsi ya kwenda India, na simu nimeshapiga kwenye hospitali ambayo tutampeleka, na gharama zote za matibabu nimelipia. Jana nilikuwepo kumbini, nilikuita mwishoni ulivyoongea kuhusu tatizo la mtoto. Niliumia sana, hivyo tufanye haraka tuondoke, aliongea baba yake na Sam. Samueli? Jasmine alishangaa kusikia hilo jina. Jasmine, nimeshakwambia kwamba tukirudi basi utajua mengi kuhusu mimi, alisema Sam. Waliondoka Sam, Jasmine, baba Sam na mama Sam wakimpeleka mtoto. Wengine waliwasindikiza uwanja wa ndege na kurudi majumbani kwao. Karim, unaelekea wapi sasa? Naenda ghetto. Wewe vipi kwani? Tatizo na wewe hauna hata TV, ningekuja hata kupoteza muda.
Mimi nilishakuwa tajiri tayari wewe. Meneja wa msanii mkubwa Tanzania Omari. Twende huko kwangu. Kwanza wewe hata sufuria huna. Ah, ushaanza kumshobokea eh? Mimi sasa nakula Serena Hotel. Aliongea Karimu huku akitunisha tumbo, huku akiwa kashika maji kubwa mkononi. Sijui kanijiambia bure, tumbo lenyewe liko wapi la kuvimbisha hilo? Alisema Winnie. Wakafika mpaka nyumbani kwa Winnie. Alikuwa akiishi chumba kimoja, alikuwa hana stuli wala kochi. Kulikuwa kuna kitanda na TV na baadhi ya vyombo. Ilikuwa ni mida ya saa 11 hivi za jioni. Waliangalia TV na wote walijikuta wakipitiwa na usingizi, maana walikuwa wamekaa sana kitandani. Usingizi mzito uliwachukua, maana jana hakuna aliyelala. Saa 6 za usiku Karimu alishtuka na kukuta TV ikiwa ina mwanga wa blue, na ndio ulikuwa kama taa, maana walikuwa hawajawasha taa. Karimu aliangalia sana kuona muda umekwenda sana. Ilibidi amwamshe Winnie. Wewe Winnie, mimi nataka niende. Kwani saa ngapi sasa hizi? Saa 6 kasoro, alisema Karimu. Winnie aliamka na kwenda kuwasha taa, naye alijidhihirisha kwamba kwa kuangalia simu yake ilikuwa ni saa 6 kasoro. Karimu, ni kweli, lakini usiondoke, ni usiku sana saa hizi ujue, alisema Winnie huku akizima TV. Alichukua kanga, alijifunika hadi kwenye maziwa, kisha alivua browser na sketi. Alichukua ndoo na kuweka maji iliyokuwa tupu. Alienda nje kukinga maji, kisha alipeleka bafuni na kurudi. Akachukua kopo la sabuni na kanga nyingine akamrushia Karimu. Twende tukaoge Karimu, alisema Winnie, kisha alitoka nje na Karimu naye alifuata. Alimuonesha Karimu bafuni, kisha alibaki kasimama nje. Baada ya dakika 15 Karimu alitoka na ndoo. Winnie naye alienda kukinga na kupeleka bafuni. Karimu, nisubiri, mbona mimi nikusubiri? Alisema Winnie akiwa bafuni. Karimu alimsubiri. Alipomaliza waliongozana kama mke na mume. Karimu alikuwa nyuma, alianza kucheka. Unacheka nini mjinga wewe? Hapa nawaza tu eti nimekuoa sasa ndo nikawa nacheka. Yaani wewe haujawahi kuwaza cha maana hata siku moja eh? Mimi niolewe na wewe. Si bora nikampe mbwa tu, alisema Winnie, kisha waliingia ndani. Karimu alikuwa kashika nguo zake mkononi huku kajifunga kanga aliyopewa na Winnie. Winnie alipanda kitandani. Karimu, zima taa bana. Navaa kwanza. Zima bana, unavaa nini joto lote hili? Alisema Winnie, na Karimu ilibidi azime taa na kupanda kitandani. Hapa ndugu yetu Karimu alitaka kutuangusha mabaharia. Wewe Karimu wewe, ndo nini sasa hivyo unataka kutuangusha? Yaani Winnie anajaribu kukuwekea vishawishi vyote, unataka kuzingua. Yaani ulale na mwanamke alafu unavaa na nguo, pumbavu zako. Basi bwana, palipo pambazuka Winnie aliamka na kuanza kufanya usafi nje na ndani ya chumba chake. Karimu alikuwa bado kalala. Winnie alifanya kila kitu, alipika chai mpaka Karimu aliamka mida ya saa 4 hivi, alikunywa chai kisha akaondoka. Nyumbani kwa kina Fina walikuwa wamepanga nyumba nyingine yenye vyumba viwili na baraza. Fina mpaka mida ya saa 8 za mchana alikuwa bado kalala. Mama yake aliingia chumbani kwa Fina. Fina mwanangu, mpaka saizi bado umelala tu? Mama wewe niache tu. Jana umekuja usiku sana na ulikuwa umeelewa. Kuna vitu ulikuwa unaongea huku unalia. Eh? Nikasema nikuache upumzike, ukiamka tutaongea. Haya, niambie nini kimekukumba mwanangu? Mama, hivi Jasmine anaweza kunifanyia mimi hivyo kweli? Ah, kakufanyia nini tena mwanangu? Kwa mligombana? Mlitukanana? Eh? Jasmine kanizunguka mama. Mwanangu Fina, kuwa mwazi, acha kona kona. Kakuzunguka kivipi? Mama, hawezi kumchukua bwanangu Omari. Ananizidi nini hasa huyu Jasmine? Namzidi uzuri, namzidi elimu, hata maisha namzidi pia. Leo kazana Omari, mwanaume niliyetegemea awe mwanaume wa ndoto zangu. Aliongea Fina kwa sauti chini chini, lakini kila alipozidi kuongea ilizidi kupanda. Mama yake alivyosikia hayo alitabasamu kidogo, kisha akamshika begani na kumwambia, mwanangu Fina, nataka nikufundishe kitu. Uzuri, pesa, sijui elimu, sio ndio mtu akupende. No, mtu mwenye kujiheshimu basi utafuta mtu wa sifa yake. Tabia zako ulizokuwa ukizionyesha humu ndani, unadhani Omari alikuwa hazioni? Tulimpenda sana Omari, mimi na babako, na tulitamani sana awe mkwe wetu kwa upole wake, ukarimu wake, pia heshima na usikivu wake.
Lakini ulikuwa unamtukana na kumnyanyasa bila kujua penzi ni upofu, eh? Nidhamu na heshima ya Jasmini kuanzia mavazi mpaka kauli zake thabiti ndizo zilizomvutia Omari. Mwanangu, Mungu huwa anatutembelea kwa njia tofauti. Anaweza akaingia chizi humu ndani walau kukomba tu maji ya kunywa ukamfukuza. Je, umefukuza baraka kwenye nyumba yako? Omari alikuwa ni mtu tofauti na ujio wake hapa ndani. Ndio maana alipoondoka, aliondoka na furaha za watu wengi na kufanya nyumba ikose amani. Vitabu vinaandika kwamba kila mmoja atapata wa kufanana naye. Hawakuwa na maana kufanana sura, ila alimaanisha tabia. Ukiwa mchangamfu utapata changamfu mwenzio. Huko huko kwenye nyumba ya ibada. Ukiwa malaya basi utampata huyo huyo malaya mwenzio. Na ukiwa mlevi kama wewe utapata mlevi mwenzako. Kama kile kimtu chako ulichokitambulisha hapa, Fina mwanangu, Omari msao. Kwa sasa ni too late. Umechelewa sana. Aliongea kwa muda mrefu sana mama Fina, na Fina alikuwa kimya akimsikiliza mama yake. Mama, umeongea vizuri sana. Sitaki kunikumbusha habari za huyo mvuta bangi, aliongea Fina. Baada ya mazungumzo ya mama yake, alitoka nje na Fina alibaki na tafakari mambo. Kwa upande wa Queen, Queen alionekana akiwa barabarani, mikononi akiwa na Biblia, akiwa kaongozana na kijana mmoja mtanashati aliyevalia suruali ya kitambaa iliyokuwa ikimshika vyema mwilini na ilikuwa ni fupi. Yaani mavazi ya vijana wa sasa walikuwa wakitokea kanisani. Kuna gari iliwapita kidogo na kwenda kusimama mbele. Alishuka kijana na kuwasubiri kina Queen. Queen, mambo? Alisalimia kijana huyo. Kwa Yesu. Haya bana, naona mambo sio mabaya, umeamua kuja kusali leo eh? Kanisa litatoboka. Sema shida yako, habari zingine hazikuhusu. Queen, mbona sikupati toka unipe habari nzuri? Kwanza mwanangu yuko wapi? Na shauku sana nimuone. Julius, sitaki unikumbushe machungu habari za mimba, sijui mtoto kamuulize mama yako. Kwangu ni too late. My dear, kuna shida gani hapa? Aliuliza kijana huyo aliyekuwa na Queen wameongozana kutoka kanisani. Baada ya kuona sasa mzozo na kuwa mkali kati yake Queen na huyo jamaa ambaye amefahamika kwa jina la Julius. Baby, huyu ndiye kijana niliyekupa habari zake. Hebu tuondoke my dear, alisema yule kijana, kisha waliondoka. Queen aliamua kuokoka na alipata mchumba kanisani hapo, na kilichokuwa kinasubiriwa ni ndoa tu. Julius kwa aibu ilibidi aondoke hadi kwa mama yake ambaye tayari alikuwa kapona, isipokuwa mguu mmoja ulikuwa ukimsumbua. Mwanangu, punguza hasira basi. Ukitaka niwe mpole mama, sema kila kitu, usinifiche, alifoka Julius. Madam Sita aliongea kila kitu alichokifanya kwa Queen. Sijui kama nimezaliwa na kulelewa na kuishi na shetani namna hii. Wewe ni shetani mama. Yaani nimekuweka tumboni miezi 9 mwanangu, leo unanitusi mimi? Mama, hata usiongee yani. Umepoteza tumaini langu nililokuwa nalitegemea. Aliongea Julius huku akiwa analia. Kisha aliingia chumbani mwake, alichukua kamba na kuifunga kwenye feni. Kisha aliweka stuli. Alipanda juu ya stuli na kujifunga kitanzi shingoni. Mama Julius alisikia kama vitu vimeanguka anguka kwa ndani, kisha akasikia mtu akikoroma. Alienda kufungua mlango, alikuwa umefungwa kwa ndani. Aliita huku akigonga mlango, akiwa anagonga huku anapiga kelele za kuomba msaada. Mara mlango wa kutokea nje ukafunguliwa kwa nguvu. Mama Julius alikuwa kakaa chini hapo hapo mlangoni akilia. Walioingia walikuwa ni askari. Walikuwa ni askari waliovalia sare zao kabisa za kazi za kiaskari. Kuna shida gani? Aliuliza mkuu wa msafara huo. Mwanangu kajifungia ndani, aliongea huku akilia Mama Julius. Unaweza kumuita Madam Sinta. Mkuu wa msafara alionyesha ishara kati ya moja ya maaskari wale kuwa avunje ule mlango. Alikanyaga buti moja tu, mlango kavunjika na walimkuta Julius akining'inia juu. Walimshusha chini, alikuwa tayari kashafariki dunia. Mamake alipoona hivyo alipoteza fahamu. Waliita gari na kumkimbiza hospitalini na maiti waliipeleka mochwari, lakini askari baada ya kupekua kwenye chumba hicho walikuta barua aliiacha marehemu ilieleza makosa yote ya Madam Sinta na sababu ya kujiua ni mama yake.
Polisi walikuwa wamekuja kumkamata mama huyo kwa ajili ya mahojiano, lakini walikutana na tukio la kujinyonga kwa Julius. Madam Sita baada ya kuzinduka alijikuta yuko hospitalini. Alitaka kuinuka lakini kuna kitu kikamzuia. Alipoangalia alijikuta kafungwa pingu. Alikaa nusu saa bila hata kumwona mtu. Afande, mbona mmenifunga pingu? Na vipi kuhusu mwanangu Julius? Mwanao hatuko naye tena duniani. Mama Julius alilia sana kusikia hivyo. Alikuwa ni mtoto wake wa pekee. Walifanya taratibu za mazishi na kwenda kumstili Julius. Ilipita miezi miwili, msikilizaji, Madam Sinta alikuwa yuko kwenye nondo na kesi yake ilikuwa ikiendelea kusomwa. Hatimaye Sam na wazazi wake pamoja na mwanae walirudi kutoka India. Walirudi katika jiji la Dar. Yule mtoto Faraja alikuwa kapona na lile tatizo na alikuwa mchangamfu. Walipokewa na Queen, Win pamoja na Karim. Sam na Jasmine walikuwa ni watu wenye furaha kubwa sana kwa sasa. Baada ya siku mbili kupita, baba yake na Samueli alitoa kadi za mwaliko kwa watu wote waliomsaidia mwanae kwa namna moja ama nyingine. Na mwaliko huo ulikuwa nyumbani kwake Arusha, na alitoa usafiri wa ndege kwa wenye uhitaji wa kwenda. Na sherehe ilikuwa ikienda kufanyika ni sherehe ya mtoto kwa kuweza kupona. Walikuwa ni wengi sana. Mama Ole, yule muuza chakula, Madam Aisha, Billy naye alikuwepo kwenye msafara huo, lakini wengi walikuwa hawajui ya kwamba wanapoenda ni nyumbani kwa kina Sam. Mwaliko ulisema ya kwamba kuna tajiri Arusha anawaalika kwenye sherehe za kumkaribisha mwanae na mjukuu wake wa kipekee nyumbani. Waliokuwa wanajua walitangulia na ndege, waliopanda familia. Queen, mchumba wake Winnie na Karim walitangulia na ndege ya familia. Ndege ya wageni ilikuwepo, familia ya Baba Fina alikuwepo, Mama Queen, Madam Aisha, Billy na watu wengine kibao. Walifika katika jiji la Arusha, walikuta gari maalum za kuwapokea. Walianza kuelekea nyumbani kwa tajiri huyo. Ilikuwa ni nje ya mji wa Arusha. Walifika kwenye geti kubwa, wakashushwa wote. Kulikuwa kuna walinzi maalum waliwakagua mmoja baada ya mwingine, kisha wakapanda gari zingine na kuelekea ndani zaidi. Walikuwa wakishangaa jumba hilo la kifahari. Kwani huyu mtu ni nani? Walikuwa wakijiuliza wageni hao. Walifika, walikaribishwa vizuri, kila mmoja alipewa chumba na kwenda kupumzika. Ilifika usiku, sherehe ndio ikaanza bwana. Alisimama baba yake Sam. Mimi naitwa Alfred Samueli. Wengi wanapenda kuniita bilionea wa Kisukuma. Nimewalika hapa niwape shukrani zangu, na najua wengi wenu mnajiuliza ni kwa nini nimewalika nyinyi. Mtajua sababu muda sio mrefu. Nilikuwa nataka kujitambulisha kwanza. Mimi ni mfanyabiashara wa madini kwa muda mrefu, ni mzao kwenye jiji la Mwanza na mke wangu pia ana mtoto mmoja. Niwatoe hofu na muwe mna amani, karibuni sana. Alimaliza kuongea na wote walipiga makofi. Kumbe ndo huyu bilionea. Watu walizidi kuulizana, mara walianza kuja wapambe wa Sam, Queen, Winnie na Karim. Walikuwa kwenye mavazi ambayo watu walishindwa kuwatambua kabisa, na walikaa meza kuu. Sam na Jasmine nao walitokea wakiwa na mtoto wao. Watu walianza kushangaa. Nadhani sasa mmeanza kupata picha kwa nini mpo hapa. Huyo ndiye mwanangu anaitwa Samuel akiwa na mchumba wake Jasmine pamoja na mjukuu wangu kipenzi. Najua mna maswali mengi sana, lakini wa kuwajibia nadhani kafika. Aliongea baba yake na Sam. Watu walikuwa wamekaa kimya kwa butwaa. Mbele yenu nimesimama kijana wenu mpendwa. Kwa majina mimi naitwa Samuel Alfred. Najua wengi mnanijua kama Omari. Kama alivyosema baba hapa kwamba mna kiu ya kujua kwa nini kwenu nimejitambulisha kama Omari. Kabla ya kuwajuza hilo, nipende kuwashukuru sana kwa kuweza kufika hapa. Pili, niwaombe radhi kwa yote nilowakosea. Pia nawashukuru sana kwa muda wote nilioishi nanyi kwa kipindi tofauti tofauti. Shukrani zangu za dhati ziende kwa Mr. Daniel na familia yake. Mimi niliamua kubadilisha jina kwa sababu zangu binafsi. Omari anaanza sasa kutoa stori yake na mpaka kutoka Mwanza kipindi wazazi wake wanaishi huko hadi kuingia katika jiji la Dar es Salaam. Mimi Ni mtoto wa pekee kwenye familia Mr. and Mrs. Alfred. Elimu yangu ni ya chuo kikuu na shahada ya uchumi niliyoipata nchini Marekani. Niliishi maisha ya furaha na amani na wazazi wangu, na baba alikuwa kama mshikaji wangu. Sikuwahi kumdharau wala kumkosea mtu kwa makusudi, hasa wenye kipato cha chini. Nilipogundua nimemkosea mtu, basi nilienda kumwomba radhi. Katika maisha yangu sikuwahi kuijua shida, lakini nilikuwa nazisikia tu na kuona kwa watu. Nilikuwa kwenye kampuni ya babangu ya ununuzi wa dhahabu kama mhasibu na mpangaji wa matumizi yote yanayohusiana na pesa kwenye kampuni yake. Furaha yangu ilianza kupotea baada ya baba kuwa karibu na mtu ambaye sikuamini hata kidogo, lakini baba alimfanya kama mshauri wake. Nakumbuka hiyo siku ilikuwa hivi. Baba, nimekuita hapa na mazungumzo na wewe. Bila shaka mwanangu, sema tu. Una shida na hela nyingine au? Baba, mbona kwenye mambo yako unapenda sana kuweka pesa mbele? Mwanangu, kwenye hii dunia pesa ndo kila kitu. Of course, inaweza ikawa kwa imani yako, lakini sio imani yangu baba. Mwisho tutakosana. Haya, nieleze unachotaka ulichonitia. Baba, mbona huyo mzee unamwamini sana? Sidhani toka mmefahamiana hata mwezi umefika. Hivyo wewe mbona umeanza dharau? Au kukusomesha kwangu ndio unione kwamba mimi sina akili, kwamba sitambui nani sio sahihi kwangu na nani ni sahihi? Hapana baba, sijasema hivyo mimi. Tatizo lenu nyinyi vya watoto nyinyi mkisomeshwa tu tena nje ya nchi, basi mnakuja na vijitabia vyenu vya huko. Au kwa sababu mimi sijasoma, si ndio? Baba, unafika mbali jamani. Mimi nimeanzia mbali ili nieleweke. Toka kukutana na huyu mzee pesa zinatumika sana bila mpangilio baba. Mpaka sasa akaunti ya ofisi imetoa milioni 7. Na sijui zimetumika vipi. Nikihoji unapeleka wapi unakuwa mkali. Baba, kuendesha kampuni kunahitaji weledi wa hali ya juu. La sivyo tutashuka sana kiuchumi. Na mimi ndio mhasibu, ndiye nitakayebeba lawama. Usinipande kichwani wewe kijana. Kukukuza imekuwa ndo sababu mimi anza kunidharau. Kukusomesha nimekusomesha mimi. Pesa unazozipigia kelele nimezitafuta mimi na elimu yangu darasa la 7, sawa? Kwa sitaki uniite kama una upumbavu wako. Na kama huwezi kazi, kakae nyumbani na mamako. Mpike ugali mle. Alisema baba, kisha alitoka nje. Niliumia sana moyoni mwangu. Muda wa kutoka ulifika, nilichukua gari langu na kurudi nyumbani. Sam mwanangu, mbona umepoa au unaumwa? Aliuliza mama siku hiyo. Kiukweli baba alikuwa kanikera sana. Sema tu alikuwa baba yangu, laiti angekuwa mtu baki kwa maneno yale ningepigana naye. Hapana mama, mimi niko sawa kabisa. Hofu yako tu bi mkubwa. Nilimjibu mama kwa kujionyesha niko sawa na tabasamu lililofika usoni. Sam, umekaa miezi 9 kwenye tumbo hili. Nimekulea kwa mikono yangu na nimekunyonyesha ziwa hili. Leo umekuwa unajitambua. Hivyo ukiwa na furaha najua, ukiwa na huzuni najua pia mwanangu, huwezi kunidanganya. Mama, baba mimi kwa kweli simuelewi. Nilimjibu hivyo kisha niliondoka na kuingia chumbani kwangu. Mama aliniuliza sababu, sikutaka hata tena kumsikiliza. Baada ya lisali moja nikiwa chumbani, nilisikia kelele kama watu wakizozana. Hivyo mwanamke mshenzi sana eh? Si ndio? Unapewa maneno na hilo jinga lako hilo unaliona kama keki na kuja unanikolomea mimi. Baba Sam, kama umebadilika nisikwambie. Saizi umekuwa unarudi usiku wa manane ukiwa umelewa. Nikikuuliza unasema ulikuwa na mzee Mkomangi. Hivi huyo mzee ni bora kuliko familia yako? Nikuulize wewe. Wewe na mwanao mna faida gani kwenye nyumba? Mwambie kama kakua atoke kwangu, akatafuta maisha yake. Kama elimu nimempa, tena akatumia pesa nyingi sana. Na kuhusu mzee Mkomangi, mimi ndiye nayejua na umuhimu gani kwangu. Alisema baba. Maneno yake yalizidi kupenya kwenye moyo wangu na kuupa maumivu makali sana. Alfred, kumbuka nyuma mume wangu ukiwa kapoko hauna kitu. Umenigombanisha na wazazi wangu kukusaidia wewe, eh? Mpaka naiba chakula kwetu na kuletea wewe. Naiba pesa ulipe kodi ya chumba. Leo unaniona mimi sina maana, si ndio? Kisa hizo pesa ulizozipata eh? Mama aliongea hadi vitu ambavyo sikuwahi kuvijua kwenye maisha yangu. Nilikaa kimya ili nigundue mambo ya baba. Kwa hiyo unanidhalilisha kwa watoto, si ndio manake? Sasa hayo unayosema ni ya zamani, kamwe hayarudi nyuma. Tutaondoka nikuache na ile jumba lako.
Utaenda wapi mtoto wa marehemu wewe? Labda uende makaburini kwa wazazi wako. Leo hakuniambia mimi hayo? Eh? Ni wewe hadi nimewaua. Sababu ni wewe hadi nimeua wazazi wangu. Leo hakuniambia mimi hivyo? Kauli hiyo ya mama ilinishtua sana. Nilisogea mlangoni ili nisikie baba atajibu nini. Ujinga wako ndio uliowaua, sio mimi. Ungekuwa na akili usingesikiliza ushauri wangu, alisema baba. Hapo ndipo nikagundua kwamba babu na bibi waliuawa na mtoto wao wa kumzaa. Lakini kumbuka, wewe ndio ulionishawishi niibe pesa za baba alizokuwa akawekezwa na rafiki yake za mazao. Ngoja nikukumbushe, alisema mama. Nilikaa vizuri ili nisikie jinsi ilivyokuwa. Msikilizaji, ili nisikuchanganye, sasa hapa ni mama yake Sam ndo anaelezea jinsi ilivyokuwa alivyowaua wazazi wake. Monica, maisha yanazidi kuwa magumu, na umesema kuna mkulima kamwekeza babako pesa nyingi tu na anataka kiangazi akusanye mazao mikoani, si ndio? Alisema Alfred. Ndiyo, kaziweka kwenye kabati la nguo. Monica, unanipenda? Nakupenda. Kwa nini umeniuliza hivyo? Nimekuuliza tu nilijua ili nijue mpenzi wangu. Nakupenda, niko radhi nifanye chochote ili usiniache. Nilipoongea hivyo, Alfred alikaa vizuri, maana tulikuwa tumelala kwenye godoro lisilokuwa na kitanda. Wewe mwongo Monica. Sasa uniamini? Nakuamini. Sasa kama usemayo ni ya kweli, ngoja nithibitishe kwa hili. Lipi hilo Alfred? Monica, nataka ukaibe zile hela. Walau hata milioni 10 tu. Alfred, nini? Hivi umesikia ulichokiongea? Kumbe ni mshenzi eh? Monica, nakuomba uinuke na utoke ndani kwangu. Na sitaki tena ukanyage hapa. Mwanamke gani wewe mpumbavu kiasi hicho? Alinifukuza Alfred na nilitoka huku nalia mpaka nyumbani. Nyumbani kwetu maisha yalikuwa ya nafuu. Babangu alikuwa afisa elimu wa wilaya Ilemela. Alfred babake alikuwa ni mchimbaji mdogo wa madini huko Geita na alifia huko baada ya kufukiwa na vifusi. Na Alfred naye alikuwa anapenda sana kazi ya kuchimba dhahabu. Penzi ni upofu. Nilikaa siku mbili bila kuonana na Alfred. Nilishindwa kula vizuri wala kulala vizuri, nikimwaza Alfred kwa kuhisi huenda kuniacha na atakuwa na mwanamke mwingine. Usiku wa saa 5 nilitoka chumbani kwangu. Niliangaza chumba cha wazazi wangu walikuwa wamelala. Nilifungua mlango nje taratibu, nilitoka kisha nikauegesha. Nilifika mpaka kwa Alfred nikagonga dirishani. Wewe nani, unataka nini usiku? Aliuliza Alfred, japo najua alitambua sauti yangu, sema tu alijifanya kuzuga kuonyesha kwamba ana msimamo. Nikamwambia ni mimi Monica. Unataka nini kwangu? Fungua, kuna jambo nataka tuongee. Jambo gani saizi? Niache nilale? Nisikilize walau kwa dakika moja mpenzi wangu. Ole wako usonge cha maana, alisema Alfred na kunyanyuka na kwenda kufungua mlango. Niliingia. Alisema haraka haraka usepe, aliongea Alfred huku akiwa kaangalia pembeni. Chumba kilikuwa kina mwanga hafifu, kulikuwa hakuna umeme, alikuwa akitumia tu kibatari. Nikamwambia nimekubali kuchukua pesa kwa baba, lakini aufikiria kwamba tutamweka babangu kwenye matatizo. Nilimwambia Alfred kwa muda huo alikuwa ana furaha sana. Iko hivi mke wangu, wewe chukua pesa hizo, mimi naenda Geita kununua dhahabu, yaani nakuwa diagala, kisha nakuja kuuza kwa bei nzuri hapa Mwanza. Tunapata mtaji wetu na hela za baba tunarudisha. Au kama hivyo nikamwombe basi. Kumbe ni mjinga eh? Ukishamwomba ndo akupe? Acha ushamba wewe. Basi sawa, wewe niende kesho tutafanya mchakato, lakini irudishe wasije kumfunga baba. Ah, Monica, njoo nikuage basi. Alfred umeanza uniage nini? Wewe njoo nikuage. Kuna nina kiu. Usichelewe sasa, si unajua nimetoroka nyumbani. Nakumbuka siku hiyo nilitoka mida ya saa 7 za usiku, Alfred alinisindikiza mpaka nyumbani. Niliingia salama bila kushtukiwa na wazazi. Siku hiyo jioni baba na mama walikuwa wameenda kwenye mafundisho kanisani, na dadangu alitumia nafasi hiyo ya wazazi kutokuwepo nyumbani na kwenda kwa rafiki yake wa kiume. Nilivyohakikisha hakuna mtu, ndipo nilipoingia chumbani kwa baba. Nilifungua kabati na kuna pesa nyingi sana. Kipindi hicho miaka ya 80 na watu walikuwa hawana elimu za kuweka pesa benki.
Na benki nazo zilikuwa chache sana, hivyo watu walikuwa wakihifadhi pesa ndani. Nikachukua maburungutu matano, sikujua yalikuwa na thamani ya shilingi ngapi, lakini yalikuwa ni makubwa makubwa, zilikuwa ni 10,000 10,000. Niliondoka hadi kwa Alfred na kumkabidhi. Asante sana mpenzi wangu, jitahidi zirudi kabla mwenyewe hajanishtukia, nilimwambia Alfred, kisha nilimwaga na kuondoka kwenda nyumbani, maana kulikuwa hakuna mtu. Kipindi hicho nilikuwa na miaka 16 na Alfred alikuwa na miaka 18. Zilipita wiki tatu, Alfred alikuwa hajarudi kutoka Geita alipoenda kufanya biashara kununua madini. Wasiwasi ulianza kunishika kwamba kakimbia na hela za watu na mawasiliano kulikuwa hakuna. Baada ya wiki nyingine kupita, nilimuona baba akiwa anakuja na yule mtu aliyemwekezea zile pesa, alikuwa akampakia kwenye baisikeli yake. Baisikeli kubwa aina ya Phoenix. Mapigo yangu ya moyo yalianza kwenda mbio sana. Nilienda kujificha chumbani kwetu, nilimkuta dada akiwa anajisomea, alikuwa akisoma darasa la 7 na mimi nilikuwa darasa la 5. Akaniuliza, wewe vipi kama una wasiwasi? Nikamwambia hapana dada, mbona niko sawa tu. Nilimjibu, akawa anaendelea kusoma. Waliingia ndani na kukaa barazani, hivyo nilikuwa nasikia maongezeo yote. Nilikuwa silali, nikatulia hadi dada alinifokea kwa nini nilikuwa nampa kero. Basi kule sebuleni nilimsikia baba akiongea na mgeni wake. Ni kweli kiangazi ndio hiki kinaingia, inabidi tuanze kupanga mipango ya wapi mazao yanapatikana, aliongea baba. Nilikuwa nimejifunika shuka mwili mzima, nilikuwa natetemeka, haja kubwa na ndogo nilihisi kama vinatoka kwa pamoja. Nilihisi kujuta kwa kile nilichokuwa nimekifanya. Monica, naomba utoke. Sijui nimekula manini, una jamba jambo tu ndani. Dadangu alikuwa akinifokea, nikajikausha bila hata kumjibu chochote. Hapa mazao pa kuyatoa karibu ni Mpanda. Waliendelea na maongezi kule sebleni, biashara waliokuwa wakipanga mipango jinsi ya kwenda kukusanya. Ilipofika sehemu ya kwenda kuchukua pesa hizo na kukabidhi, hapo ndipo nilipojiona kwamba mwili wangu unakufa ganzi na viungo vyote kukosa mawasiliano. Ngoja basi nikalete zile pesa. Nilisikia mlango chumbani kwa baba ukifunguliwa. Nilitamani muujiza utokee, baba azikute zile pesa zikiwa zipo kamili. Ah, nimekwisha mimi mama Rebecca. Baba aliongea hivyo kisha alianza kumuita mama. Kenny, vipi kuna nini? Alimuuliza mtu huyo aliyewekeza pesa. Mimi hapo nimejikausha, lakini mapigo ya moyo wangu yalikuwa yanadunda sana, mithili ya ngoma kubwa bendi ya pale kwenye nyimbo ya taifa Tanzania. Ndugu yangu, subiri kidogo, alijibu baba. Sauti yake ilisikika akiwa na pressure. Mama alikuja akarudi chumbani. Kilichoendelea kusikujua, mara nikasikia sauti ya mama akiomba msaada. Tulitoka chumbani mbio mbio na dada na yule mgeni aliyefuata hadi chumbani. Tulimkuta baba akiwa kaanguka chini. Povu lilikuwa linamtoka mdomoni na akihema kwa haraka haraka. Tulimkimbiza hospitalini baba, na hospitali hakufika, alifariki tukiwa njiani. Mama naye pressure ilimpata mshtuko akapoteza maisha. Hivyo tukapoteza wazazi wetu kwa mpigo, sababu nikiwa ni mimi. Tulifanya taratibu za mazishi, Alfred akiwa bado hajarudi. Miezi kadhaa iliyopita mawasiliano ya Alfred yalikuwa bado magumu. Maisha yetu yalizidi kuwa mabaya, mimi na dada hatukuweza kuendelea na masomo. Dada alichukuliwa na mchumba wake. Yule aliyemkabidhi baba fedha hizo walikuwa wameandikishiana kisheria. Kukosa pesa ya kumlipa ilibidi achukue nyumba yetu. Nilianza kuishi maisha ya shida sana. Nilitafuta kazi za kufanya nikapata kwenye mgahawa. Nilipata taarifa za Alfred kuwa kaja na ananitafuta. Nilienda geto kwake, nilimkuta. Na kulikuwa kuna mabadiliko makubwa sana. Alinipokea, nilikuwa nikilia. Nikamwambia Alfred, ndio umefanya nini sasa? Kwanza pole, nimekuja hapa, nilikuwa sijui, lakini nimepata taarifa za wazazi wako wamefariki. Aliniambia Alfred huku akinibembeleza. Nikamwambia ndio Alfred, lakini chanzo ni sisi. Najuta sana. Nilimwambia Alfred, lakini alikuwa hajui sababu. Chanzo sisi kivipi? Nikamwambia baada ya kukuta wazazi wangu pesa zimepungua walipata mshtuko na kufariki wote kwa pamoja. Kweli Alfred alikuwa kaja na pesa hizo, lakini imeshakuwa too late. Happy ndiye aliyeinama kwa Alfred na pesa hizo tuliendelea kutumia kwenye biashara ya kununua madini hizo pesa.
mpaka tukawa tuna mtaji mkubwa. Naam, hiyo ilikuwa ni historia ya mama yake Samueli akimkumbushia mumewe ambaye ni mzee Alfred. Wakiwa hapo ndani wanagombana, Samueli kajificha chumbani kwake anaendelea kusikiliza hayo mazungumzo. Lakini Samueli hapo alikuwa akitoa kumbukizi hiyo akiwa kwenye ukumbi na wageni walikuwa mbalimbali walikuwa wamehudhuria siku hiyo. Alfred, nadhani sasa umekumbuka eh? Na ule ulikuwa umesahau. Yaani unanyanyasa kwa pesa zilizotoa furaha yangu duniani na kunipa majuto tele. Nilijua ndio faraja yangu. Dada yangu toka olewe alihama Mwanza. Sijui wapi alipo mpaka sasa. Leo hii faraja yangu unanigeuka. Msikilizaji, nilimsikia mamangu akiongea yote nilisikia. Nikajikuta nikitoka na machozi. Baba hakuongea kitu chochote. Kesho yake palipokucha, nilikuwa bado nimelala chumbani kwangu. Mama alikuja kuniamsha. Mwanangu amka Sam, uende kazini. Nikamwambia mama hapana, siwezi kwenda tena. Wacha nitafute maisha yangu. Nilimjibu mama, alinibembeleza sana lakini niligoma nikiwa mtu wa kushinda ndani tu. Msikilizaji, siku moja niliondoka na kwenda kuosha gari langu. Nilikuwa na rafiki yangu aliyefahamika kwa jina la Mandela. Ndio, alikuwa akiosha magari ya nyumbani kwetu. Hivyo nilikuwa nimemzoea na nilimchukulia kama rafiki yangu, maana mimi nilikuwa sio mtu wa kujichanganya na nilikuwa sina marafiki wa kuendana na hadhi yangu. Nakumbuka siku hiyo Mandela aliniambia, Sam, mbona kama leo upo sawa ndugu yangu? Nikamwambia niko sawa kaka, usiwe na wasiwasi. Nilimjibu Mandela. Alikuwa kamaliza kuosha, nikarudi nyumbani. Nilitaka kujua hasa baba alichokuwa kikifanya na mzee Mkomangi. Siku moja baba aliacha simu yake barazani baada ya kuitwa na mama nje. Nilichukua simu yake nikaunganisha na simu yangu, hivyo simu zake zote zinazoingia basi zikawa zinapitia na kwangu. Nilipomaliza kuseti nikairudisha pale pale. Baba mbali na kununua dhahabu alipata sehemu ya kuchimba huko Geita na alimweka wa kusimamia mzee Mkomangi. Yalikuwa ni mashimo marefu kwenda chini, long base. Biashara yake ilikuwa inaenda vizuri sana na aliweza kuajiri vijana wengi. Niliomba niondoke kwenda kujitegemea, lakini wazazi wangu walinikatalia kabisa. Na kuna kipindi kilifika walinikatalia kutoka nje ya geti. Na mlinzi alipewa masharti makali, kama nikitoka nje ya fensi basi naye kibarua chake kinafika mwisho. Niliishi kama mfungwa huru. Maisha haya yalinikera sana, kwani sikuweza hata kuyafurahia. Sikuweza kufurahia utajiri wetu. Ndugu wageni waalikwa, labda niseme tu ya kwamba siku moja nilikuwa nimekaa barazani, nikaona simu yangu inaita. Ilikuwa ikipigwa. Kwa kuwa niliunganisha simu ya baba, nilichomeka earphone. Baba kule alipopokea simu hiyo, mimi nikawa nasikia ile mazungumzo. Mzee Mkomangi, habari za huko? Huku ni shwari sana. Kuna nini tena? Dhahabu zimekuwa ngumu sana, zinazidi kusogea mbali. Ndio maana tunachimba long base na tumeajiri vijana. Alfred, wewe ni mnunuzi wa dhahabu. Kuchimba umeanza sasa hivi. Uchimbaji una mambo mengi, ukitaka upate jiwe kubwa. Mambo gani hayo mzee? Lazima umwage damu kwenye shimo. Na nimeenda kwa mganga akaniambia tukimwaga damu mbele kuna jiwe kubwa sana, lazima uwe bilionea. Mzee, mimi sio mtu wa kushiriki, sio mtu wa ushirikina na usipende sana kuamini waganga. Sasa damu tunamwaga ya nani? Sasa hapo nisikilize kwa makini. Damu inayotakiwa imwagike hapa ni ya binadamu. Na kuna binadamu kaonekana kuwa na nyota kali kibiashara hii. Na binadamu mwenyewe upo naye karibu na unampenda sana. Alisema mzee Mkomangi. Zilianza kunipa wasiwasi zile stori zao. Na kweli kutoka mwanzo nilikuwa siamini. Nilijua sio mwema kwa baba yangu. Mbona unanishtua sana Mkomangi ndugu yangu? Yuko karibu na mimi na ninampenda, ni nani wewe? Alfred, nyama huyo ni mwanao pekee ndo anatakiwa atoe kafara. Niliposikia hivyo, kwa sababu nilikuwa nimewaunganisha, nilikuwa nasikia mazungumzo hayo, nilijikuta mwili wangu ukitetemeka. Sikuamini nilichokisikia kutoka kwa mzee huyo, kwamba mimi nitolewe kafara. Baba naye nahisi alisikia vibaya. Alijikuta akiuliza tena kwa mara ya pili, umesema nini? Mzee Mkomangi akamwambia unatakiwa umtoe mwanao kafara. Sikuelewi, yani mtoe mwanangu kisa pesa? Una pesa ninazo, sitaki kufanya kitu kama hicho maishani mwangu. Alfred, ngoja nifunge safari nije huko huko Mwanza.
Najua kwenye simu hutonielewa, ni kazi sana, aliongeza mzee huyo Mkomangi. Mara simu ikakata. Hapo ndipo nilipochanganyikiwa, na kama wanaonana uso kwa uso babangu simwamini, maana ni mwepesi sana kushawishika. Mwepesi sana babangu. Nilitoka nje nikimtafuta mama alipo, lakini alikuwa katoka. Ilibidi nimpigie simu. Nikamwambia mama uko wapi, kuna kitu nilitaka nikwambie. Kitu gani mwanangu? Si useme tu kwenye simu maana nachelewa kurudi leo. Nikamwambia mama hapana, kitu cha muhimu sana, sio vyema kuongea kwenye simu. Nilimjibu mama, alikubali, akasema akirudi tutaongea. Mimi nilianza kupanga nguo zangu kwenye begi na vyeti vyangu vyote vya elimu mbalimbali. Jioni mama alirudi. Tulikuwa tumekaa barazani. Nikamwambia mama, nilikuwa naomba unisikilize mamangu. Ongea mwanangu, hata usijali. Mama, ni kuhusu baba na mzee Mkomangi. Wamefanya nini? Si useme. Mama, leo nimesikia mzee Mkomangi Nilikaa kimya baada ya mlango kufunguliwa. Aliyeingia alikuwa ni baba. Sam, bora nimekukuta. Twende mara moja huko, aliongea baba, na pale pale mapigo moyo wangu yalilipuka sana. Nikamwambia baba, wapi? Mimi sitaki kwenda popote. Nilimjibu huku nikiwa na wasiwasi sana. Najua baba kashamkubalia mzee Mkomangi. Mama Sam, unaona mwanao alivyokuwa na kiburi? Alafu mimi nionekane kwamba sio mtu ambaye namjali mwanao, si ndio? Sam mwanangu, wewe nenda. Kwani kuna shida gani? Alisema mama. Nilimwangalia kwa jicho la huruma, walau asome hata macho yangu basi atagundua kitu. Nilikuwa nimevaa traki na t-shirt. Basi tulitoka hadi nje tukaingia kwenye gari ambayo ilikuwa iko silence na ilikuwa imebaki nje ya fence. Nikamwambia baba, nimesahau simu. Kwani simu ukiacha dakika 2 utakufa? Twende tunawe na kurudi, alisema baba huku akiondoa gari. Sikujua wapi tunaelekea. Nikamwambia baba, nina kiu cha maji. Baba alisimama kwenye duka moja, tulikuwa maeneo ya Nyegezi Vikona. Akaniambia shuka ukanunue. Nikamwambia baba, sijatembea na pochi yangu, hivyo sina hata 100 mbovu. Nilimwambia baba, aliingiza mkono mfukoni na kutoa noti 10,000 na kuniambia nije na maji mawili. Kiukweli nilikuwa sina kiu, bali nilikuwa natafuta upenyo wa kutoroka. Nilifika dukani huku nikiwa namtazama baba. Nilimuona alikuwa busy kuongea na simu. Nilijichanganya kwa watu, niliondoka hadi kwa Mandela. Nilikaa muda mfupi mno ndipo nikaelekea Dar es Salaam. Nilibadilisha jina maana nilikuwa na hofu ya babangu anaweza akaweka matangazo ya kwamba natafutwa, na ndio maana pia nilifuga ndevu ili nisigundulike kwa haraka. Jamani, hiyo ndiyo sababu kubwa iliyonifanya niondoke nyumbani na kuwaongopea yote niliyosema kuhusu mimi. Ila huu ndio ukweli, huu ndio ukweli wangu. Naam, alimaliza kuongea, kila mtu alikuwa kimya. Mama Fina alinyanyuka na kusogea mbele. Alipokuwa Sam alimkumbatia. Alikuwa anachukia sana na alisema light angekuwa anajua anakuja kwa kina Sam asingeweza kufika, maana anahisi maumivu moyoni mwake pindi awaonapo Jasmini na Sam. Mama Fina baada ya kumkumbatia Sam alitoka kwa Sam na kuanza kusogea kwa Mama Sam. Mama Sam alijiandaa kumkumbatia Mama Fina huku akiwa na tabasamu. Mara Mama Fina alimpiga Mama Sam makofi mawili haraka haraka. Kila mmoja alishangaa kwa nini kafanya hivyo. Akamwambia Monica, wewe ni mjinga sana. Dada, alisema Mama Sam, kisha wakakumbatiana. Nisamehe sana dadangu, ulikuwa ni utoto, sikufikiria mbali, alisema Mama Sam. Fina alinyanyuka na watu wote wengine wakajikuta wakishangaa pamoja na Sam. Baada ya kukumbatiana kwa muda mrefu waliachana wote huku akilia. Jamani, huyu ndiye dada yangu mliyemsikia pale Sam alipokuwa akihadisia. Tulipotezana toka tukiwa bado wadogo, ndio leo naonana naye tena. Ha, mama, kumbe Sam ni kakangu? Aliuliza Fina. Ndio Fina, na huyu ndiye mamako mdogo niliwahi kukwambia, alisema Mama Fina. Oh, asante Mungu, sasa maumivu yangu yataisha kabisa, alisema Fina, kisha alienda kwa Sam na kumkumbatia. Sam, pole kwa yote, nilikuchukia sana, nilikuwa na kufanyisha kazi ovyo ovyo, lakini Sam, yote hayo ni mipango ya Mungu. Huenda leo hapa tungekuwa kwenye aibu kubwa, kaka na dada wamezaa. Usiwaze Fina, dunia ni mapito, tusahau ya nyuma na tugange yajayo. Baada ya wote kusalimia, Baba Sam alienda kwa Baba Fina, Fina alienda kwa Sam, na Mama Fina naye alienda kwa Mama Sam. Familia ikawa imekutana, na familia ya Baba Fina Walitoka kwa wageni na kuhamia kwa familia. Baba Sam alisimama na kuomba radhi kwa familia kina Monica ambaye ni mke wake na Rebecca ambaye ni mama Fina kwa kuwa sehemu ya sababu ya kifo cha wazazi wake. Baada ya kuomba radhi narudi upande wa Sam. Sam ni mwanangu wa pekee. Sawa, alisikia maongezi yangu na mzee Mkomange, lakini mimi sikuwa mtu wa kwenda kwa waganga. Pole sana kwa kuishi maisha ya kutangatanga. Ilikuwa hivi mwanangu. Alianza kusimulia. Mzee Mkomange alikuja na kunifuata ofisini kwangu. Alfred, nimekuja. Sasa sijui tunaongelea wapi? Aliuliza mzee Mkomange. Nilitoa bahasha na kumwekea mezani bila kuongea naye. Ya nini tena hii? Mzee wangu, nilikuheshimu sana, lakini naona tumeshindwana. Hizo ni stahiki zako unazonidai kwenye maisha yako. Achana na familia yangu. Toka na nisije kukuona tena. Unajua thamani ya mwanangu wewe? Nilimfukuza na aliondoka zake. Baada ya saa moja nilipokea simu ya rafiki yangu. Aliondoka muda mrefu na kwenda Australia. Alikuwa ameajiriwa kwenye mgodi mmoja huko kama technician. Sasa alikuwa karudi na alinipa simu kuwa kuna nafasi ya uhasibu kwenye huo mgodi wao. Hivyo alikuwa anajua ya kwamba Sam kasomea mambo hayo. Alisema niende naye ili akaongee naye. Ndio nilipoenda nyumbani na kuondoka na Sam. Kumbe Sam naye alikuwa na mawazo yake kichwani, aliondoka. Nilikaa nikimsubiri huku rafiki yangu naye ananisumbua kwenye simu. Niliondoka na kwenda kwake, nilimueleza alionitokea kwa kijana wangu Sam. Tulimaliza, nikamwambia kesho nitakuja naye. Lakini siku zilipita nyingi tu na nyumbani kukawa kumekosa amani kabisa. Baba Sam, namtaka mwanangu. Najua kuna jambo baya umemfanyia. Unajua tuliishi bila hata maelewano ndani ya nyumba kwa miezi kadhaa. Mazingira ya Mwanza yalitumia hali tulipokuwa tukienda na Sam, hivyo tulihamia hapa jijini Arusha bwana. Siku moja nilikuwa nafuatilia mashindano ya kuimba. Ndio ndipo nilipomwona kijana naye sasa huyo Omari. Mpaka hivi tunavyoongea kutana na watu waliokuwa sikuwa na lengo au nia mbaya na wewe. Nadhani umeelewa sasa. Baba Sam alimalizia kuongea hivyo. Sam alisimama na kuwashukuru na kuwaomba msamaha wote aliowakosea na waliomkosea wakamsamehe. Alikuwepo na Bill, alienda kumkumbatia na Bill aliomba afundishwe kuimba zaidi. Sam alikubali. Zawadi kidogo kwa watu waliogusa maisha yangu. Kwanza, Karimu ni mtu aliyenipa moyo na nguvu pindi napitia magumu. Karimu aliniingiza kwenye mashindano bila kujua, haja nimkabidhi milioni 50 zake. Aliongea Sam. Karimu aliinuka na kuja mbele akiongozana na Winnie. Sina mengi sana zaidi ya kumshukuru Omari. Jitanisamee ili jina bwana ndio mimi kwa uvumilivu na watu wasiokata tamaa. Pili, napenda kumtambulisha Winnie kama mchumba wangu na ndoa sio muda mrefu sana, maana kama mlikuwa mjui cheo changu kingine mimi ndiye meneja wa Omari Mendez. Wachekeshe. Sam akamwita Queen. Queen, umekuwa mtu muhimu sana kwangu kwa kipindi kifupi na ahidi kugharamikia ndoa yako mwanzo mpaka mwisho. Aliongea Sam na kumpatia cheki ya milioni 15. Alimuita Madamu Aisha na aliwashukuru kwa wema wake na kumpa shilingi milioni 20. Madamu Aisha alipewa nafasi ya kuongea, alisema anajutia nafsi yake kwa ubaya alioufanya mwishoni. Aliwapa pesa za mitaji wote waliokuwepo pale, akiwemo na Mama Ole, walimshukuru sana. Mwishowe alimuita Baba Fina. Sikujua kama tuna uhusiano wote, lakini bila kujali niko vipi, kanitoa katika mazingira gani, amenilelea kama mwanae. Alinipenda sana. Moyo wangu shahidi, mzee Daniel alinifukuza kwake huku machozi yakinitoka. Sina cha kukupa baba, alisema Sam, kisha alitoa cheki ya milioni 200 na kumkabidhi Baba Fina. Nashukuru sana mwanangu kwa kunijali na kuona thamani yako kwangu. Upo tofauti na vijana wengi. Sam, mtoto wa bilionea mkubwa Tanzania, haukuwa na kiburi wala ubishi. Ulikubali kujifunza hata kama kitu unakijua, basi ulitaka kujifunza zaidi. Sina cha kukupa, lakini zawadi ni moja tu alikupatia Mungu, ni Jasmine. Aliongea Baba Fina, kisha alimpa mic Sam. Jamani, niseme maisha ni duara. Nimejifunza mengi kwenye haya maisha. Kuna watu wanalala bila kula, kuna watu wanalala nje.
Ilikuwa sikuwahi kujua hayo yote kwenye maisha yangu toka nizaliwe. Nimejifunza mengi, usije mdharau mtu usiyemjua. Maisha haya yamefanya nipate mke bora, Jasmini. Hakusema sababu ana maisha ya chini, basi atafute mtu mwenye kipato ili maisha yake yaweze kuwa na unafuu, lakini alikomana mimi na ukapuku huu nilo nao. Jasmini ni mwanamke mwenye heshima na sio heshima ya kuigiza. Kwa hilo namshukuru sana Mungu. Pia nimejifunza wivu sio mzuri. Kubaliana na hali yako, alichokujalia Mungu kiboreshe na usitamani cha mwenzako. Ujue kapambana vipi hadi kufika hapo alipo. Tumpe Mungu nafasi kwenye maisha yetu. Lazima tufanikiwe. Sina mengi, niwatakie maisha mema. Najua tutakaporudi tena hapa basi itakuwa ni ndoa yangu mimi na Jasmine. Niwape pole pia wale wote mlio hitaji kuwa na mimi kimapenzi. Mmelalamika na kusema too late. Sio too late, sema Mungu ana mipango yake. Mipango ya Mungu haikuwa hivyo kwamba mimi niwe naye, bali mipango ya Mungu alinileta karibu na Jasmine. Niseme asanteni sana. Naam, na huo ndo kawa mwisho wa simulizi hii inayoitwa Too Late, na kuletwa kwako nami Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix. Napatikana Instagram, nitafute kwa spelling za Kiswahili, andika pale. Ukiingia Instagram andika Uncle J, andika kwa Kiswahili. Asante.